Asema fa aqbaltu ala ahadihima, nikamwelekea mmoja katika wale aliokuwa nao, wa qultu, nikamwambia bi abi anta wa ummi, na kuwa pia qul li, nambie masmuka hatta a'rifuka, jina lako nani ili nikujue mzee. Faqala, akamwambia Salim ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattabi, mimi ni Salim ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattabi. Kwa hivyo huyu mwanangu mimi mjomba wake yule. Hivyo naam. Faltafattu ila al-amiri, nikamwelekea kiongozi, wa qultu, nikamwambia laqad istasmantu shahida, nimemkubali shahidi, nimepata mwangaza wa shahidi. Thumma nadhartu ila shaykh al-akhar, kisha nikamwangalia mzee mwingine, wa qultu, nikamwambia wa man anta ju'iltu fidak, na we nani nifanywe mimi nifidia kwako wewe. Faqala Abu Yahya maula al-amiri, mimi ni Abu Yahya ambaye ni mtumishi wa amiri hapa, ni maula wake. Faqultu, anasema Dukeni, nikasema wa hadha shahidun min ahlihi, na huyu pia ni shahidi katika watu zake. Jamani, shahidi katika watu zako wa kukutetea hafai. Shahidi watu zako katika kukutetea hafai. Shahidi watu zako katika kukuzamisha anafaa. Yani shahidi watu wako kwamba mimi nije nipate kitu kwako wewe, wakakaa ushahidi kwamba unadaiwa mathalan, jaiz. Lakini wakikaa ushahidi kwamba sisi mzee wetu hadaiwi, haikubaliki. Haikubaliki. Hawezi kuwa mashahidi kwa kumtetea mzee wao. Na tulipita kwa Umar al-Khattab radhiyallahu, kwa Ali ibn Abi Talib, aliibiwa nguo yake na mmoja katika Yahudi, akaikamata nguo yake akampeleka mahakamani. Alipompeleka mahakamani, Yahudi akajitetea, akamwambia nguo si yako kwa sababu iko mkononi mwangu, toa ushahidi. Akamwambia mimi nishatoa ushahidi huo, nguo ninayo mimi na kitu kinamilikiwa na aliye nacho. Shuraihi al-Qadhi akamwambia Ali ibn Abi Talib, lete ushahidi kama koti hii ni yako. Ali ibn Abi Talib akamwambia koti hii ni yangu na nimeivaa siku nyingi na wewe unaijua. Wewe Shuraihi unajua kwamba koti hii ni yangu. Akamwambia Ali, usinihusishe mimi, mimi ni hakimu, si shahidi. Wewe ulete mashahidi. Akamwambia shahidi mwanangu Hasan. Akamwambia hafai. Akamwambia hafai wakati ni sayyid shabab aljanna. Akamwambia hata angekuwa nani hafai mwanao kuwa shahidi. Kama si wahim, akanileta mwingine ambaye ni maula wake, mtumishi wake. Akamwambia nawe hafai hivyo. Akamwambia sisi kama hafai lete shahidi, kama huna tumpe nguo yake ondoke. Na Shuraihi anajua kwamba ni nguo ya Ali ibn Abi Talib. Basi Ali ibn Abi Talib ana shahidi, akamwambia Yahudi na nguo yako. Akamruhusu. Allah. Ali akashindwa, hana ushahidi, akamruhusu Shuraih Yahudi aondoke na nguo yake. Alipofika nje, Yahudi akashangaa kwamba mtu wa kawaida anampandisha kiongozi mahakamani na anamshinda, na nguo kweli ni yake. Akarejea kwa Ali akamwambia, bwana, nguo ni yako kweli, chukua nguo yako. Akamwambia, maadamu umekiri na unajua hivyo, akasilimu, afwan, akasilimu na mimi nimesilimu, kubali Uislamu. Akamwambia, basi kama umekubali Uislamu nakupa zawadi. Akairejesha kwake, akamwambia, chukua zawadi. Ni zawadi yako, na ilikuwa ni koti muhimu hii. Wakati anataka kumwoa Fatima Az-Zahra, Mtume alimwambia Ali, lete mahari. Akamwambia sina kitu. Akamwambia lete japo koti lako, dirii yako. Nenda kauze, lete fedha hapa. Akaenda kwa Uthman ibn Affan, akamwambia bwana, nauza koti yangu Shilingi ngapi unahitaji? Akamwambia nahitaji kadha kadha kadha. Uthmani akatoa pesa akampa. Akamwambia ino koti chukua. Akamwambia kwa, akamwambia najua una haja, si unataka mke wewe, nenda kaoe na koti chukua mwenyewe. Itakufaa. Kwa almuhim tunaona hapo ihsan na ushahidi wa mtu wa karibu na ushahidi wa mtu wa mbali. Ushahidi wa mtu wa karibu kwa kukutetea wewe haukubaliki mahakamani. Kijana akasema kwamba qultu wa hadha shahidun min ali, na huyu ni shahidi katika watu zake vile vile. Thumma hayaitu, kisha nikamwankia, nikamwaga, hayait, nikamwankia salamu alaikum wa rahmatullah, wansaraftu, na nikaondoka binuqi, na walengamia, ila diyari qaumi, nikaenda katika mji wa watu wangu, fi Najdi, katika mji wa Najdi. Farama Allahu bihi fihinna, Mola Jalla wa Ala akatupa katika wale wanyama wangu albaraka, akatupa baraka, yani akaingiza baraka, akazaliwa wanyama wengi na vitu vingi vikapatikana kwa sababu ya ngamia wale. Qala farama Allahu fihinna, Mola akapenyeza akalenga katika wanyama wale albarakata, akaingiza baraka, hatta iqtanaitu min nitajihinna, mpaka nikafaidika nikakinai na nitajihinna, faida yao, nikapata faida nyingi kabisa. Alibila walabid, ngamia wengine na watumwa pia nikawapata kupitia ngamia wale wale. Sasa watumwa aliwapata vipi? Ni kwa kuuza ngamia na kununua watumwa. Qala thumma darat alayamu daurataha, kisha masiku yakapitisha siku zake, yani yakapita masiku kama kawaida. Fabainama ana bisahara, wakati mimi niko kwenye jangwa hivi, faljin min ardhi lyamamati sahrai falj, wakati niko katika jangwa la falj, min ardhi lyamamati, katika ardhi ya Yamama, fi Najdi, katika mji wa Najdi. Idha na'in yani, tahamaki mtangazaji anatangaza. Na'i min na'i, matangazo. Idha na'in yani, tahamaki mtangazaji anatangaza, anasema Amira almu'minina Sulaiman ibn Abdul Malik, jamani, kiongozi wa waumini ambaye ni Sulaiman ibn Abdul Malik. Faqultu linnai, anasema nikamuulize yule nai, yani naa nai yani anatangaza kifo hapo manake. Annayu ni matangazo ya kifo. Wenzetu katika lugha ya Kiarabu wanajitosheleza lugha yao. Sisi lugha yetu haijitoshelezi. Ukisema natoa tangazo, basi watu watasubiri mwisho. Haya, tangazo la nini? Kwa hivyo sisi tangazo la kifo tangazo, tangazo la harusi tangazo, tangazo la chochote tangazo, tangazo la safari tangazo, la mkutano, kila kitu tangazo. Sasa Waarabu wakisema naa yani au sami'tu na'i, maana yake tangazo la kifo. Bwana Mtume wakati anakufa alikuja Fatima az-Zahra akapiga kelele akasema, wa karbu abata, ewe maumivu ya baba yangu. Mtume akamwambia, we tulia, laisa li abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako baada ya leo haumwi tena, leo ndo mwisho leo. Alipokufa tu Mtume akasema, ya abata ajaba rabba daa, ewe baba yangu amemkubali, amemuitikia Mola wito wake. Ya abata jannatal firdausi mawa, ewe baba yangu akae katika janna, pepo ya Firdaus. Akasema ya abata ila jibrilu nan'a, ila jibrili nan'a, ewe baba yangu tunatangaza kwa Jibril, yani nan'a, tunatangaza kwa Jibril kifo cha Mtume alayhi salam. Kwa hivyo nai ni habari za kifo. Qala, anatuambia fabainama ana bisaharai falj, wakati niko katika jangwa la Falj, min ardhi al-Yamama, katika ardhi ya Yamama, fi Najdi, kwenye mji wa Najdi. Idha na'in yan'i, tahamaki mtangazaji anatangaza kifo amira almu'minin, cha kiongozi wa waumini Suleiman ibn Abdul Malik, ambaye ni Suleiman ibn Abdul Malik. Anasema niliposikia kifo tu, angalia mtu Yeye anajua kwamba sasa mambo yatakuwa mazuri. Aliposikia tu, faqultu linnai, anasema nikamwambia yule mtangazaji, wa manil khalifatu alladhi qama ba'dahu, niambie kiongozi aliyesimama baada yake nani? Nani kiongozi baada yake? Faqala Umar ibn Abdul Aziz. Sema mtego wangu umenasa. Na hadi nayo jamaa, eh? Akamwambia Umar ibn Abdul Aziz. Aha, kiongozi amekuwa Umar. Fama in sami'tu maqalata, anasema bwana Dukeni, fama in sami'tu maqalatahu, sikuyasikia vyema yale makala yake, mazungumzo yake, maana yake sikumaliza kuyasikia mazungumzo yake, hatta shadadtu rihali, mpaka nikaandaa safari sasa pale pale sasa niondoke. Shadadtu rihali, nikaandaa safari nahwa biladi Shami, kuelekea Sham. Falamma balaghtu Damashq, nilipofika Damashqi Syria, laqitu Jarira, nilikutana na Jariri. Jariri ni mmoja katika shuara wakongwe hao. Nilikutana na Jariri munsarifan, yeye anatoka min indi alkhalifati, tayari kashawahi anatoka kwa khalifa huko. Kasema la shani huyu huyu bwana amewahi. Qala fahayaituhu, nikamwankia Jarir, nikampa hai. Wa qultu, kisha nikamwambia, min aina ya Aba Hazra, unakwenda wapi ewe Abu Hazra? Min aina, afwan, min aina ya Aba Hazra, unatoka wapi Aba Hazra? Faqala, akajibu Jariri akasema, min indi khalifatin, mimi natoka kwa kiongozi, lakini leo mambo mabaya, leo mambo si mazuri. Kwa nini? Yu'ti lfuqaraa, anawapa mafakiri leo, wayamna'u shu'araa, washairi hatuna jambo. Na wewe mwenzangu ndilo unalokuendea, kwa hivyo leo hakuna kitu. Alihitamu kwanza na mayatima na wajane. Mara ya kwanza kuingia katika mamlaka yake Umar akahitamu na mayatima na wajane kwanza, kisha akakaa sawa, akawatafuta watu waliodhulumiwa na dola iliyopita. Kila aliyedhulumiwa chake aje achukue haki yake. Kwa hiyo akamwambia min indi khalifatin, natoka kwa khalifa, lakini yu'ti alfuqaraa, leo anawapa mafakiri tu, wayamna'u shu'araa, na anawazuilia washairi hawapi kitu. Irji, na kuomba urudi, min haithu ataita, ulikokuja rudi. Anamwambia mwenzake, anamwambia Dukeni kwamba rudi leo, mambo magumu. Irji min haithu atait, rudi kutoka ulipotoka. Fadhalika khairul lak, ni bora kwako kurudi kuliko kwenda huko. Mimi ndo natoka huko. Bwana Dukeni anasema faqultu, nikamwambia inna li sha'nan ghaira sha'nikum, mimi nina jambo jingine silo hili la mashairi. Inni li sha'nan, mimi nina jambo jingine ghaira sha'nikum, sio jambo lenu hili la shairi. Leo siendi kama mshairi mimi, naendea kitu chingine. Faqala anta wama turid, basi wewe nenda hiari yako. Anta wama turid, maana hiari yako, nenda wewe na unachokitaka, nenda. Qala, anasema fantalaktu, nikaondoka, hata balagtu dara alkhalifata, mpaka nikafika nyumbani kwa kiongozi. Fa idha tahamaki, namuona huwa fi bahati dari, yuko katikati ya nyumba yake, kwenye uwanja. Baha ni saha, kwenye uwanja wa nyumba. Waqad ahata bihi liyatama, na amezingilikwa na mayatima, wal aramilu, na wajane, wa ashabu dhulamati, na watu waliodhulumiwa. Kwa hivyo pale leo anacheza na mayatima, wajane na waliodhulumiwa. Sema changu hakipo kweli, yule amesema kweli, lakini basi. Qala, anasema falam ajid sabila, kwa hivyo sikupata nafasi ilaihi, ya kwenda aliko, min tazahumihim, kutokana na kule kusongamana kwao wale waliopo mayatima wengi, wajane wengi, na watu waliodhulumiwa ndo watupu. Watu waliodhulumiwa ndo subhanallah. Wallahi, Allahu tabaraka wa taala, ukiwa katika haki ndiye anayelipa na ndiye anayelisha. Lazima tuamini hivyo. Laiti watu wangekuwa kwenye haki, Basi kusingekuwa na shida, kwa sababu mali zote anazo Mola Jalla waala, mali zote. Huwa alladhi hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, walisema kwamba msiwape chochote walio pamoja mtume mpaka waondoke. Mola akamwambia mmechelewa sana, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala khazina za vitu vyote anavyo kwake. Wakati wa Umar ibn Khattabi kuliingia njaa Madina, kukawa hakukaliki, watu wakamfuata mara nyingi kabisa. Ajibu. Kila mmoja amfuata Umar, akamwambia subirini, huenda jioni ya leo tukapata chochote kitu. Jioni, naam, alhamdulillah, akaingia Uthman ibn Affani na mzigo wa ngamia 100 kamili, wamesheheni mafuta na vyakula. Watu wakamfuata, wafanya biashara, bwana tuuzie kwa sababu leo hali ngumu, watu wako katika shida kadha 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 kadha. Haya, nyinyi mnasemaje? Tufanye biashara basi. Wakaambia wewe usiseme chochote, si nutika dirhaman bidirhamaini, kila ulichokichukua dirham tunakupa dirham mbili. Akaambia utitu akthara min hadha, mimi nimepewa zaidi hiyo. Dirhaman bidirhamain, zaidi dirhaman bi thalatha, nimepewa zaidi. Wakapandisha wakapandisha mpaka wapita saba. Ulichokinunua dirham moja tukupa saba. Akamwambia nimepewa zaidi ya hapo. Akamwambia tuache kwanza tuzungumze. Wakaitana matajiri, haya jamani, tusitake kufanyiana fitna hapa. Aseme mwenyewe aliyempa zaidi ya dirhamu saba huyu nani? Kila mtu ana, mimi hatujaonana huyu na mimi hatujaonana. Sasa pewa na nani dirhamu saba huyu? Ah, twendeni. Wakina akamwambia bwana, sikiliza, matajiri wote ndo sisi hapa, tuambie kati yetu sisi nani aliyekupa dirhamu moja kwa saba? Uthman ibn Affan akawacheka akamwambia laqad a'tani Allahu tabaraka wa taala dirhaman bi ashara. Hapo saba mlikuwa hamjafiki kiwango. Mola ananiahidi dirhamu moja kwa 10. Nyie zidisheni kidogo nikupeni. Akamwambia hatufiki huko. Akamwambia basi acheni. Akamwita Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ushhidu Allah ala ma hamala iri sadaqatun lilfuqara wal masakin. Namshuhudisha Allah kwamba chote kilichokuliwa na msafara wangu ni sadaka, wape watu wale bure. Haijapata kutokea eh? Si rahisi. Haya, namshi. Qala, basi angalia baraka. Yani dola ameishika Umar ibn Abdul Aziz ni dola dhalima, hamna kitu, lakini akathubutu kuwatangazia wote waliodhulumiwa waje wachukue mali zao. Anazitoa wapi mali zao? Subhanallah. Allahu tabaraka wa taala sahala, akawalipa watu wote waliokuwa wakidai, wale wanadai maeneo, wale wanadai kadha, wale wote wakalipwa mali zao. Kaambia sawa, tumalize hapa tuanze safari mpya sasa. Almuhim, mtu anaweza akauliza sasa, kwani yeye alikuwa anahusika? Naam, aliwaita mashehe akawauliza, hebu nambieni hizi dhulma zilizofanywa na dola zilizopita, mimi nahusika? Wakamwambia wewe huhusiki, hiyo imefanywa na wengine, huhusiki. Halafu mmoja katika shukhi akamwambia, jamani, lakini jawabu mimi siipendi. Akamwambia shekhe, sikiliza, pamoja na kwamba umetuuliza sisi, lakini usiki naye, muulize mwanao. Muulize mwanao, yuko vizuri naye masala haya. Akamwita mwanae akamwambia, hebu niambie mwanangu, hizi dhulma zilizofanywa na babu zako mimi zinanihusu? Akamwambia, sasa zimuhusu nani? Nani zitamhusu kama si wewe? Wewe si unachukua dola? Basi kama umechukua dhalima na wewe ni dhalim, ila urejeshi haki za watu. Hapo ndo akaona hakuna haki, akarejesha haki za watu. Almuhim, wallahi Allahu tabaraka wa taala akampa sahalaka, akalipa mali zote. Qala, akasema bwana huyu kwamba falam ajid sabilan, sikupata njia ilaihi ya kwenda aliko, min tazahumihim, kutokana na kusongomana kwao, alaihi, dhidi yake. Yani mayatima wamejana, wajane wamejana, na watu waliodhulumiwa tele wapo pale. Anasema farafa'tu sauti qailan, na hadi mimi sijaendea katika shairi. Anasema farafa'tu sauti, nikanyanyua sauti yangu kubwa, qailan, nikasema ya Umar alkhairati walmakarimi. Anamwita kwa mtindo wa shairi vile vile. Kashaingia hiyo jamaa, dakika mbili tu. Ya Umar alkhairati walmakarimi wa Umar ad-dasai'i al'adhaimi Inni mru'un min qatanin min darimin talabtu daini min akhi almakarimi. Subhanallah, aje sawa. Kaambia ya Umar alkhairati, ewe Umar mwenye khairi nyingi, wal makarimi, na mwenye ikramu nyingi kabisa, wa Umar ad-dasai, na Umar mwenye tabia njema. Ad-dasai ni mtu mwenye tabia njema au ni mtu mwenye vyombo vingi anavyovitoa kwa ajili ya watu, au jifna ni chombo ambacho anagawa, yani mtu anayesikiliza haki za watu, anayesikiliza maneno ya watu. Al-adhaim, mtukufu. Inni imruun, mimi ni mtu, min qatanin, ninayetoka katika kabila la Qatanin, min darimin, ninayetokana katika Darimi. Talabtu, ninachokitafuta hapa, daini, nataka deni langu, min akhil makarimi, kutoka kwa ndugu yangu mwenye ikramu, nilipwe deni langu. Anamkumbusha. Qala, anasema fanadhara ilayya maulahu, akaniangalia yule mtumishi wake ambaye alikuwa shahidi siku zile, Abu Yahya, nadharatan tawilatan, akaniangalia sana. Thumma iltafata ilayhi, kisha akamwelekea kiongozi wake, waqala, akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi, inna indi lihadha albadawiyi, kwa hakika mimi ninayo kwa huyu bedui shahadatan alaika, nimebeba ushahidi dhidi yako. Kwa hivyo kashakuja huyu, uliniweka shahidi siku ile. Watu jamani walikuwa wanaofaa ahdi, wanajua kwamba ni mas'ul inda Allah. Faqala Umar, Umar akamwambia a'rifuha, najua hiyo deni. Thumma iltafata ilayya, kisha akaelekea kwangu mimi, waqala, akanambia idnu minni, njoo ya Dukain, ewe Dukain, njoo njoo. Falamma sirtu baina yadayhi, nilipokwenda karibu yake, mala alayya waqala, aliinama kidogo akanambia hivi, atadhkuru ma qultu laka, unakumbuka yale niliyokwambia fil madinati, nikiwa Madina, min anna nafsi, kwamba nafsi yangu mimi, ma nalat shay'an qattu, haipati kitu chochote hata siku moja, illa taqati, isipokuwa inapenda kuendelea, ila ma huwa a'la minhu, kwa kile kilichokuwa bora zaidi kuliko hicho. Unakumbuka kauli hiyo? Faqultu na'am ya amira almu'minin, kaambia ndio nakumbuka. Faqala, basi nakwambia, wa ha ana dha qad niltu ghaya, na hivi leo unaniona. Wa ha ana dha, na hivi leo mimi unaniona, qad niltu ghayata, nimefikia upeo, ma fi dunya, we yaliyopo duniani, nimefikia upeo wa dunia leo, mimi ni kiongozi, ni malik. Kwa hivyo ndio na nafasi ya mwisho hiyo, nikitoka hapa kaburini. Na laiti wangejua wezake kama hivyo, kwamba ukiondoka hapo kaburini basi ingetosha kuwa mauidha. Lakini wengi wanaona wakitoka pale wanasogea mbele kidogo, hufiki mbinguni, lazima uje chini tu. Lazima mtu ajue hivyo kwamba ukishafika utakapofika, jua sasa ni kurudi chini ila Rabbi. Subhanallah, wenzetu walikuwa wanajihesabu, sisi hatujihesabu. Mtu anamaliza muda ndo anazidisha ubaya na ukorofi, anazidisha na ubaya na ukorofi katika jambo lake. Na si muda wa uongozi tu, hata muda wa maisha. Mtu miaka 70, 80, 90, yeye anazidisha ubaya tu. Hawe tamaa zako utarejea tena miaka 15? Abadan. Kwa hiyo akamwambia mimi nimefikia upeo sasa, fi ma fi dunia, yaliyopo duniani, wa huwa almulk, katika umulk, malk, mfalme. Fa nafsi, nafsi yangu sasa kuanzia leo nafsi yangu inapenda wapi tena? Nafsi yake kile inayoipata inapenda mbele. Sasa amefikia kwenye ufalme, nafsi sasa itapenda nini ziada? Akamwambia fa nafsi tatuqu, bado nafsi yangu inapenda kwenda mbele, lakini wapi? Ila ghayati ma fil akhirah, naelekea katika mwisho wa akhira. Sasa hakuna juu tena, na hapa ni mwisho. Subhanallah. Tumalize fakara hii kidogo. Wa qala wa huwa aljanna, na ninakokurubia na ninakoelekea ni janna. Sasa wallahi watu wangekuwa wanajihesabu namna kama hii, huenda wangekuwa pole kidogo, wakapunguza mizigo.
Qala, anasema watasaa ila alfauzi, na napenda nafsi yangu ielekee katika kufaulu, biridwanillahi azza wa jalla, kwa radhi za Allah. Wala in kana almuluku, akamwambia na laiti kama wafalme, yajaluna almulka, wangekuwa wanaufanya ufalme wao sabilan, ndiyo njia, libulughi izzata dunya, ya kupata ufalme na nguvu za kidunia. Qala wala in kana almuluku, na hata kama wafalme mara nyingi, yajaluna almulka, wanaufanya ukubwa wao na ufalme wao, sabilan libulughi izzi dunya, ndiyo njia ya kupata utukufu na nguvu za kidunia. Wafalme wengi wanafanya hivyo. Umar ibn Abdul Aziz anamwambia Dukeni, wala in kana almuluku, na hata kama wafalme, yajaluna almulka, huwa wanaufanya ufalme wao sabilan, ndiyo njia, libulughi izzi dunya, ya kupata nguvu za kidunia. Basi fala aj'alannahu, mimi kama mimi nitaufanya ufalme sabilan ila bulughi izzi al-akhirah, ni njia ya kupata nguvu za akhira, si duniani. Mimi nitatofautiana nao wenzangu. Wenzangu wanapenda sana kugaragara ulimwenguni, aone, afanye, akusanye, afanye, afanye. Mimi naachana dunia sasa, naelekea akhira. Thumma qala, kisha akamwambia, ya Duken, ewe Duken, nikwambie, inni wallahi, nakuwa pia, ma zaraatul muslimina, sijachukua kwa Waislamu, fi amwalihim, katika mali zao, dirhaman, hata shilingi moja. Hivi unavyoniona, hata shilingi moja kwa Waislamu sijachukua. Na hapa anakusudia katika mali al-am, mali ya umma. Hajachukua katika mali ya umma hata shilingi moja. Mali ya umma ni mali ya dola, hajachukua hata shilingi moja. Subhanallah. Yani huyu jamaa huyu na babu yake Umar ibn Abdul Aziz ni ajibu. Na Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab alikuwa akifanya kazi za serikali, anatumia vifaa vya serikali. Taa. Akishamaliza anaizima taa ya serikali, anawesha taa yake. Anawesha taa yake. Na kama hana basi anapumzika kwamba kazi ya dola imemaliza, siwezi kutumia chombo cha dola. Khair. Haya ni makosa tujue inda Allah. Watu watakiwa wajirekebishe kwa masala haya. Wajirekebishe.
Kama SMZ baada ya jioni haiweki hata
Aiweki, atafute baskeli yake atembee. Naam. Lisiwe gumu, ni haki. Naam. Kwamba saa hizi kifaa hichi kimepita muda wake, sio kifaa chake. Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikwenda akakamiwa maziwa akanywa, alipomaliza via maziwa toka wapi? Akamwambia nilikuwa sina nini, nikakama wale ng'ombe nani ngamia wa dola wale. Akamwambia wewe unanilisha haramu. Akataka kuyatapika, watu akamwambia basi mzee tumekusamehe na kadha kadha kadha. Masala makubwa haya mali am. Sione hivi mambo yanakwenda kwenda, kila mtu anachukua bila ya nini. Khatiri hii yaumul qiyama, yani mali ya wengi na malipo yatakuwa mengi vile. Allah tusalim. Bas akamwambia wallahi ma zara'tu, wallahi sijachukua mimi, ma zara'tu yani ma akhadtu almuslimin, sijawachukulia waislamu fi amwalihim dirhaman, hata dirhamu moja, wala dinaran, wala dirhami moja, mundhu wulitu hadha al-amra, toka nilipopewa utawala huu. Hakuna mtu ananidai hapa, natumia changu. Abu Bakar ni Siddiqi alipotawalishwa siku ya pili, siku ya tatu, akabeba mitumba yake anakwenda sokoni. Akakutana na Abdurrahman ibn Auf. Ambia mzee vipi? Akamwambia vipi vipi? Tumekuweka kule ufanye kazi. Akamwambia sawa, mimi mshahara haunitoshi. Mshahara haunitoshi na wanangu. Kwa hivyo niacheni nikapambane sokoni na uamiri upo tu. Akamwambia basi wacha tutakufanyia makubaliano, tuwaite ashabu shura, tupange tuangalie chakula chako kiasi gani. Wakapanga, wakampangia chakula chake. Sasa Lakini vinginevyo alikuwa yuko tayari kwenda sokoni. Sisi leo mujarradi wa kusemwa tu tayari vyote vimekuwa vyako. Havijawa vyako bwana. Vimekuwa vyako vipi sasa? La, la, la. Si vyako, ni mali ya umma. Tayib. Qala, akasema wa innani, na mimi la amliku illa alfa dinar dirham, leo similiki isipokuwa dinari 1000. Jamani, insha Allah tutakuja kuona darasa inayopita hapo. Lakini huyu bwana alikuwa na fedha nyingi, lakini alipotawalishwa ikawa akaogopa fitna, mali nyingi akaipeleka Baitul Mal, ili isije ikawa ni kama fitna, akaipeleka Baitul Mal. Kwa hivyo wakati ule unaweza kujua sasa, wakati ule alimpa ngamia 15, leo atampa nini? Hana. Wakati ule alikuwa ana fedha zake, analipwa yeye, sio amir, ana fedha zake mbali za kufanya kazi zake. Leo amekuwa amiri al-am, kilivyo ndo awe na kitu, au sio? Yeye ndo ameporomoka chini sasa. Sasa hata dukeni alitarajia siku ile ajaye, alipoambiwa similiki isipokuwa dirhamu hizi, akasema sasa kutupa nauli yangu yote huko mpaka kuja hapa, sasa itakuwaje mambo haya? Subhanallah. Wallahi insha Allah tutakuja kuona mambo mengi darasa inayofuata, tutakuja kudondoa baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu. Watu kama wapo ashabul mansib wabadilike, wabadilike katika mambo hayo. Unaweza ukasema basi kama si hivyo asiangenichukua tu akawa anchukue kama hana sifa je? Na Mtume alishasema idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mambo yatakapopewa wasiokuwa wenyewe subirini kiyama. Kiyama haina maana cha kufa watu, yani maafa na matatizo na shida. Naam, huyo ni mchunga tu. Sasa unamtoa kwenye uchunga, hajui chochote, unakwenda kumuika kwenye fedha, afanye nini? Asipojitwika mapolo, utajitwika mapolo ya fedha. Unakwenda naye wapi? Sasa fanya nini? Pesa zinakaa tu hapa. Subhanallah. Sasa hii yote ni kwa sababu ya usidi ila ghairi ahliha, wallahu musta'an. Nyingine katika asbabu insha Allah tutakuja kuona ambazo zinasababisha mambo haya. Afana Allah. Qala, tumalize hapo, akamwambia wa inni la amliku illa alfa dirham, mimi similiki isipokuwa dinari 1000 tu. Fakhudh nisfaha, chukua nusu, chukua nusu, watrukulia nisfaha, na mimi niachie nusu. Anasema dukeni nifanye nini? Fa akhadtu almala alladhi a'tanihi, akanipa ile dirhamu 500. Fa wallahi ma raaitu a'dhama minhu baraka, lakini kwa sababu ni sadaka, ina ukweli na ina kheri ndani yake. Subhanallah, anasema hata wale ngamia 15 walikuwa hawana baraka kuliko hizo dinari 500. Anasema fa wallahi ma raaitu a'dhama minhu barakatan, sijapatapo kuona kitu kilichokuwa na baraka nyingi kuliko hizi dinari 500. Baraka nyingi kabisa, kwa sababu ni haki ya ukweli kabisa. Wallahu musta'an. Inshallah tusimame hapa tumuombe Allah tabaraka wa taala utukufu, atusamehe makosa yetu.